Jumla ya maneno yote yalishawahi kusikiwa. Sulemani alituambia ni kumcha Bwana na kuzishika amri zake. Bwana ahimidiwe sana. Acha nijiexplique. Kumcha Bwana, Biblia hiyo hiyo imetuambia ni kuogopa maovu. Ndiko kumcha Bwana. Unaogopa usifanye kitu ambacho kitamuuzi Mungu. Ni kuepukana na mabaya. Kwa sababu unamwamini Mungu kutoka kwa neno na hutaki kumuumiza Mungu. Huku ndiko kumcha Bwana. Kwa lugha rahisi ni imani. Imani katika Mungu. Ukiamini Mungu utamcha Mungu. Hautataka kumuumiza. Hautafanya mabaya ukiwa na imani katika Mungu. Amen. Amri za Mungu kuzishika. Mungu alisema kwamba amri mpya nawapa na mpendane. Bwana tusaidie sana. Ndugu mmoja nisomee Methali 14 17 27.
Methali 14:17.
27.
Tunasoma Methali 14:27.
Ndio.
Inasema kwamba kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti.
Ndio. Amen. Kumcha Bwana
Ni chemchemi ya uzima.
Ni chemchemi ya uzima. Oh. Nadhani kuna aina moja tu ya chemichemi ya uzima. Nabii anatuambia hiyo inaitwa Zoe. Na hiyo Zoe ni uzima wa Mungu mwenyewe. Na huyo Zoe anakuja kwa mwanadamu mara anapozaliwa mara ya pili. Amen. Zoe ambayo ni uzima wa Mungu, ambayo ni chemchemi ya uzima wa Mungu, inamkujia mtu unapozaliwa mara ya pili. Na mjumbe akatuambia tunazaliwa mara ya pili mara tu tunapoamini. Chemchemi ya uzima inamkujia mtu. Amen. Nisomee Wakolosai 3:14.
Wakolosai 3:14.
Ndio.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Ndio. Ndio. Sasa huku kumwendo huku ni upendo. Zaidi ya vitu vyote usifanye nini na nini, uvae. Kujivika ni kuvaa, si ndio? Uvae upendo. Upendo ndicho kifungo cha ukamilifu. Ndicho kilele kinachokamilisha. Tuko na vilele viwili. Cha kwanza kinaitwa imani. Amen. Mbona ndugu ulichora hapa kama pyramid, kama nini? Yes, mjumbe anatuambia hivi. Anatuambia hii imani linaitwa jiwe la msingi. Amen. Linakaa hivi. Ni jiwe la msingi. Sulemani katika kuona kwake bila kuexplica asema jumla ya mambo yote ulishawahi kusikia ni haya mambo imani na upendo. Ndio mwisho wa mambo yote. Hakuna kingine. Imani na upendo. Frère Branham akaongeza akasema imani na upendo ni nani na nani? Ni mke na mume. Ndio Ukristo unamaliza hapo. Amen. Jumla ya mambo yote yalishawahi kusikiwa ni uwe na imani. Ndio kumcha Mungu. Hutamcha Mungu kama umuamini. Hautaogopa Mungu kama umuamini. Ndio maana watu wasiomwamini Mungu wanaona ndugu hakuna shemashi, hakuna ndugu hapa na nyo. Sasa hajui Mungu ni nani. Lakini mtu anayejua Mungu ni nani hawezi kosa kufanya makosa. Hapa kuna mtu ananiona. Akijua Mungu ni nani, anaogopa, anajua Mungu wangu ananiona. Anamjua yeye ni nani, anamwamini yuko. Ako kila mahali.
Imani. Na huyu Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la msingi ama la pembeni. Bwana tusaidie sana. Na Biblia ikasema hili jiwe lilikataliwa. Kuna watu walikataa kulicha, likageuka kuwa jiwe la kilele. Sio mawe mawili, ni jiwe hili hili ndio baadaye linapinduka, linakomaa hapa, linakuwa jiwe la msingi. Hii imani ambayo inazaliwa ndani yako, hiyo hiyo imani ndio inaweza kukamilisha, inaitwa upendo. Kumbuka tulisema unaanza kivuli cha kivuli cha kivuli. Imani. Unaanza safari. Hapa kuna tabia. 1, 2, 3, 4, 5. Zinapaswa kuwa 7. Bwana tusaidie sana. Ni mlima ambao tunajifunza tukienda. Sasa kwenye tunasema sisi, kwenye tunasimamia, ili msijali kama ni somo la kawaida, tunasimamia hapa. Hapa ndio kwenye tunajifunza. Huu ndio upendo. Ni kilele cha huu mlima unaitwa pyramid. Hapa ndo kwenye bibi harusi ananyakuliwa. Huu ndo ujumbe tunahubiri habari zake. Kilele huku. Lakini kabla hujafika kule, unabidi kwanza uwe na imani. Si ajabu Warumi 5:5 lituambia kwamba huu upendo ili utukujie unaletwa na Roho Mtakatifu, anaumimina kila siku, anaumimina kila siku. Yaani huyu Roho Mtakatifu anapokuletea imani, anaanza kumimina viwango vya huyu upendo. Viwango kutoka hiki unaweka katika hiki ukipanda mpaka unafikia kuwa na upendo mwenyewe. Hivyo ndo tunajifunza. Ninaomba maombi yenu. Bwana tusaidie sana. Kanisa ndugu, hata lizaliwe leo haliwezi kuamka tu hivi tu, ndugu nimepata Roho Mtakatifu na hivi nimekuwa na upendo mkamilifu. Hakuna, haikuwaki vile. Haikuwaki vile, haijawahi kuwa vile. Ndio maana wengine wangapi wako na upendo, mtu anainua mkono wake bila aibu. Anafikiri ni kukula bugali. Hapana friend. Ni safari mrefu. Sijaona mtu ambaye anajenga nyumba anaweka mabati tu juu na hapa chini hakuna kitu. Umeshawahi kuona huyu mtu? Tukisema huu upendo, Biblia kwa Kolosai imetuambia ni kifungo cha ukamilifu. Tuseme hili jengo ambalo tunalijenga, hii mabati inaitwa toiture, ndiyo imekamilisha kujenga. Bwana tusaidie sana. Lakini kama tusingeweka hizi nguzo, mimi siamini kama kuna mtu anaweza, Chinese wako na hiyo technology ya kusimamisha mabati tu, lakini hapa hakuna kitu kingine.
Chinese, Chinese.
Sijaona watu wako na hiyo technology. Lazima ujenge kibambasi kwanza, unaanza msingi, alafu kwa ule msingi unaanza kujenga, na haujengi inakuwa inajengwa wale ambao wanajua kujenga. Wale kina ndugu Mike mnajua unajenga hivi, unaacha jua lipige kwanza ili ikauke kidogo. Kesho yake ama kesho kutwa yake tena mnakuja mnajenga. Jua linapiga na mnamwagilia maji. Haswa wale wanajenga na simenti. Inashikana kabisa. Siku nyingine tena unajenga. Ni process. Hata kwa makanisa. Bwana tusaidie sana. Mungu alileta mtumishi Paulo. Paulo akahubiri, akahubiri, akahubiri. Mungu akaleta Ireneo. Mungu akaleta Kolomba. Mungu akaleta Martin. Mungu akaleta Ireneo. Mungu akaleta Luther. Bwana tusaidie sana. Mungu akaleta Wesley. Mungu akaleta ndugu Branham. Ndo unaona panasema upendano wa ndugu. Miaka mingapi imepita? Tuanze sasa, tuanze kuhesabu miaka 2000 ndio kirahisi. Sababu hapa ilianza kuhubiriwa mu 53. Saa hii hapa 1906. Miaka mingapi? Maelfu na kidogo. Ndio kanisa kulingana na mpango wa Mungu ndio waanze sasa kuambiwa mambo ya, wanaweza kukomaa sasa, wanaanza kuambiwa mambo ya upendo ili waelewe sasa upendo ni nini. Pendano ndugu. Miaka 1000 na kidogo. Mungu anafanya vitu kwa utaratibu. Ili sasa kanisa waambie upendano wa ndugu, wa ndugu, upendano wa ndugu.
Ule wenyewe ambao Mungu anakusudia. Kwa sababu ulihubiriwa na Paulo. Lakini Paulo alisema kitu fulani, saa hii tunahubiri lakini kwa sehemu, lakini kuna kuja siku vikamilifu vitakuja. Haya tunayohubiri ni ule mkamilifu, ule wa kwenda mbinguni. Paulo hakuhubiri huo. Ulingojea miaka 1000 na mamia ili uhubiriwe na mhubiri mmoja alipita nyuma ya mimbara anaitwa Ndugu Branham. Na mpaka leo tunahubiri. Na Mungu ataendelea kuhubiri kupitia watumishi wake. Ilikuwa process. Kuna mtu anakubaliana na mimi? Amen. Sio kitu tu mtu anaamuka tu, ndugu mimi niko na upendo, najua ndugu tulihubiriwa ujumbe na ujumbe ni upendo, ujumbe wetu unaitwa upendano wa ndugu. It's not that easy. Sio rahisi namna hiyo. Ni kazi. Ndio tunakuja kujifunza leo. Ni mlima tunapanda. Ni jengo tunajenga. Ni tabia tunajenga. Na hizi tabia hazijengwi jengwi hivi hivi. Ziko na process. Ukikosea kidogo wakija kupima na inaitwa kabiro ama nini? Wakija kupima na kabiro hivi, haijaenea. Engineer anakuja, vunja hii jengo. Vunja. Tena unaanza upya. Kufika kesho ndugu, yani nisikie kama sijaanza ujumbe. Engineer amesema hii yenye ulikuwa umejenga haitakuwa kitu. Vunja, jenga tena vizuri. Ndio maana unaonaga ndugu mtu anasikia anasema, ndugu hapa. Nimefika mahali. Mungu engineer akuja. Ni kama hujaanza ujumbe. Kumbe nilikuwa najifanya miaka yote, kumbe engineer amekuja na kabiro. Na acha nikwambie, engineer akishasema hii haito, hata kama umepoteza gharama ya mabilioni, hataki kujua. Anasema hapa na hapa vunja. Hivi ilishakuwa mpaka tulikuwa tushapika plaster, nasema hapa na hapa vunja. Uanze kujenga upya. Engineer ni Roho Mtakatifu. Anajenga kanisa ambalo liko tayari kwa ajili ya kukubaliana na Yesu. Yesu ndugu ni wa ajabu. Yesu anaitwa Mungu lao. Sisi tunafikiria kufanana na Yesu ni kama mchezo tu hivi. Ninaamini ninafanana na Yesu. Sio swala la kuamini kufanana na Yesu. Sio swala la kuamini. Ni swala la kufanana na Yesu. Kuna matirio ya kufanana na Yesu. Ndio Roho Mtakatifu alikuwa anajenga kanisa lake kuanzia asubuhi na hivi tuko jioni. Kufika jioni sasa ndio tunaanza kuambiwa mabari sasa ya upendo. Amen. Haswa upendo mkamilifu. Hapa jioni ndoko tuliona tabia halisi ya upendo wa Mungu ukidhihirika ndani ya maisha ya watu. Ndugu yetu Branham alikuwa mmoja wa wale watu. Ametushuhudia shuhuda nyingi za upendo wa kiungu ndani mwake. Sio yeye peke yake, kila mwenye anatamani kunyakuliwa lazima afike pale. Na upendo wa Mungu utaondoa complaint ndani ya maisha yako. Vile Mungu alituambia ukiwa mtu wa macomplain, usahau kunyakuliwa. Amen. Kwa sababu upendo huu ndani ya ndugu Paulo alisema kwamba hata ziki ikuje, njaa, nini, havitanitenga na upendo wa Yesu. Oh, Mungu atusaidie. Yesu wetu atupende. Nisomee 13 ya Wakorinto wa kwanza 9:19. Ndugu, jambo hili tunahubiri ukamilifu, kumalizia kazi ya Mungu. Yaani huku ni kuweka watu tayari kwa ajili ya kunyakuliwa. Kanisa linapakwa mafuta ambayo itawawezesha kunyakuliwa. Ndiyo.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu
Eti sisi mitume wakina Paulo tunafahamu kwa sehemu. Ndiyo.
na tunafanya unabii kwa sehemu,
Hata tukitabiri tunatabiri kwa sehemu. Ndiyo.
lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
Ndiyo. Lakini ile ndiyo kamili ikifika, hii ya sehemu itapotea. Kamili Paulo alikuwa anasema upendo wa kiungu. Sasa kuna siku upendo utakuja. Na hii sehemu tunatumikisha hapa itapotea. Mungu anipe neema na Mungu akusaidie na wewe. Endelea.
Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga.
Ndiyo. Nilipokuwa mtoto mchanga tulikuwa tunatembea hapa. Mtoto nadhani sote tunaelewa mtoto ni yule mwenye amezaliwa, si ndio? Yule mwenye amezaliwa ndo anaitwa mtoto. Mtu anapozaliwa mara ya pili sio sehemu ya kusema ndugu niko na Roho Mtakatifu nimezaliwa mara ya pili. Huku mtoto mdogo umezaliwa bado kuna safari ya kwenda. Na Paulo anasema hapa, nilipokuwa mtoto mdogo kuna maneno nilisema kama mtoto mdogo. Jana nilikuwa nyumbani nikaona huyu mtoto mdogo ndugu yetu Michael Yosia anamuita yule ndugu yake, anatamani kumuita Bernard lakini anaita Omena. Anaita Mena, Mena, Mena. Mena. Sasa kasema hii Mena, mke wangu anasema wewe unaweza kuita mume wangu Omena ama nini? Mena. Mena. Mungu atusaidie sana. Eti nilipokuwa mtoto mdogo nilisema kama mtoto mdogo. Nilifahamu kama mtoto mdogo. Nilitenda kama mtoto mdogo. Frere, tuko na safari ya kwenda. Ndio kwenye jana tulikuwa tunaongea. So mtu, ndugu nimepata Roho Mtakatifu, mtu anakaa hapa anasema no, no, no. Kuna safari ya kwenda. Hatusimamie pale. Ndio?
Nilisema kama mtoto mchanga.
Maneno yangu yalikuwa kama mtoto mchanga.
Nilifahamu kama mtoto mchanga.
Nilifahamu hata vile ulikuwa naelewa mambo ya Mungu na mambo mengine, ulikuwa unafahamu kama mtoto mchanga tu. Ndio maana hata wakati mwingine mtu aliye na Roho Mtakatifu, ndugu, unaona anafanya vitu, unamwambia dada, sio uache na hii kitu. Hakuelewi, sababu ni mtoto mchanga. Lakini hata kama anasema ako na Roho Mtakatifu, ni mtoto mchanga. Anaona, anafahamu, anatenda kama mchanga. Hii asubuhi tena akaja yeye ndugu yetu Yosia, huku chini kulikuwa kikopo cha mafuta. Sasa akaanza uta. Sasa mimi nikashindwa anasema nini? Mama akasema kwamba eti hapana, amekuwa anasema ameanguka. Dada mmoja ndio alikuja, dada Christina, akasema hapana, anasema kuna mafuta huko. Kuangalia kweli kuna mafuta, akaichukua, akaenda kuchukua kizibo, akaja kufunika kwani. Sasa, kumbe alikuwa anasema mafuta imeanguka hapo. Lakini si ni mtu ndugu, si ni kijana wetu. Lakini lugha yake ingana michanganyiko mule ndani. Yaani watu wengine wangali wanaelewa vibaya. Mtu anaanza anatamani kupenda, anatamani kufanya mambo ya Mungu, lakini vile anafanya, kwanza kusema nilikwazika vile ndugu alisema pale. Angali mtoto mdogo. Ufahamu wake ni wa mtoto kidogo. Ni kiwango ambacho bado angali. Lakini huyu mtoto mdogo ambaye amezaliwa katika Kristo, hata akifanya makosa, hana hamu ya kutaka kufanya makosa. Ni vile tu kuelewa kwake kuko limited. Hajui bora zaidi ya kufanya. Anajipata yuko katika shida kila wakati. Anajipata anafanya kitu ambacho asingefachwa kufanya. Lakini hana hamu ya kufanya hivyo. Mtu anapozaliwa mara ya pili, ndio ishara ya kuzaliwa mara ya pili. Sababu Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sababu uzao wa Mungu uko ndani yake. Hamu ya makosa haiko ndani yake. Lakini kwa sababu ya utoto udogo na kufahamu kwake kudogo na kujua kudogo na kuona kudogo, anafanya vitu vingine ambavyo watu wazima wanavilaumu. Tuko pamoja hapo? Paulo aendelea kutuambia hizi habari.
Nalifikiri kama mtoto mchanga.
Ndio.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima,
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima,
nimeyabadilisha mambo ya kitoto.
mambo ya kitoto nimeyabadilisha. Oh, Mungu anisaidie. Tangu nilipokuwa mtu mzima, mambo ya kitoto nimeyaacha. Na naanzaje sasa naanza kufanya mambo ya aina gani?
Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo.
Ndiyo.
Wakati ule tutaona uso kwa uso.
Ndiyo.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana.
Ndiyo. Bwana tusaidie sana.
Ndugu yangu, yaani mtu anapokuwa mtoto wa Mungu hata kama bado angali amezaliwa mara ya pili, kuna mambo ambayo anayaelewa kwa sehemu. Unaona ndugu fulani, dada fulani wako karibu wawili, ndugu tunakuwa tunaelewana, huyu dada ndio tunakuwa tunaelewana yeye. Ufahamu wake wa neno ndio kiwango chake bado ingali nishi. Lakini si kwamba eti anachukia wengine sana vile. Lakini yeye anaona kwamba mimi nikiwa na ndugu ndio nasikia nimebarikiwa. Ndio kiwango, ni mtoto mdogo. Nasema kwa wale ambao wamezaliwa mara ya pili. Usianze kusema huyu ndo mimi nakuaka hivi. Na wewe hujazaliwa hata mara ya pili. Sisemi wewe. Wewe uko chini kabisa. Uko chini hapo kabisa. Naongea kwa wale ambao wamezaliwa mara ya pili. Hao ndio hata anakuwa mwili kiwango ya kubagua wahubiri. Fulani angekuwa anahubiri hapo. Na ni mtoto wa Mungu, ako na roho wa Mungu. Lakini kiwango chake cha kuelewa ni vile. Ni mtoto mdogo, akili yake ingali changa, haijakuwa na capacity ya kuelewa mambo ya watu wazima. Lakini hapo nilipoanza kuwa mtu mzima, nikaanza kuelewa mambo kama mtu mzima. Andiko hili linalosema kwamba ndugu, mtu akikupiga, akikusema vibaya, wewe umuombee bila unafiki. Kama hauku mtu mzima katika Kristo Yesu, hauwezi kulitimiza. Mathayo 5:43.
Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi,
Ndiyo. Mulisikia watu walisema mtu anayekuchukia umchukie, jirani mpende. Jirani nani? Ni ndugu yako, yule mwenye anakutendea mema. Penda huyu, yule ambaye anakuchukia chukia yeye. Ilikuwa inasemwa hivyo katika Agano la Kale. Mimi Yesu ninasema mtu anayekuchukia umfanyaje? Umupende. Anayekusumbua umuombe. Ndiyo?
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Ili muwe wana. Sasa kuna tofauti ya mwana na mtoto. Mtoto ni yule mdogo, mwana ni yule amekomaa, anaweza kupewa mamlaka. Ili muwe wana, lazima muelewe kiwango mtu anapokukosea ndio sehemu ya kumpenda. Hicho ni kiwango cha wana, ndio anaweza kuelewa hicho. Mtoto hawezi kuelewa. Ili uwe mwana mwenye mamlaka. Hata tuseme kwa lugha nyingine, huu upendo tunaohubiri ndio mwana mwenye mamlaka. Kufanywa wana wenye mamlaka ni huu upendo tunaohubiri. Huu ndio ukamilifu, ndicho kifungo cha ukamilifu. Ili muwe wana wenye mamlaka, lazima anayekuchukia mpende huyo, anayekuwazia mabaya muombe yake huyo. Hapo sasa unakuwa mwana mwenye mamlaka. Lakini kama utakuwa mwana mwenye mamlaka, unazaliwa kwanza mtoto. Mtoto wako chini ya walimu wanamfundisha ili ajijenge katika maisha, lakini tayari ni mtoto wa Mungu. Sasa Yesu hapa anahubiri huu ujumbe wa Mathayo 5 ilikuwa ni ujumbe wa ukamilifu kuanzia mwanzo wake kule. Rudi kama ni ngapi ile ya Mathayo, Mathayo 5 nafikiri ni 8. Jaribu kurudi kwanza pale. Huu ulikuwa ni ujumbe wa ukamilifu. Ndio, 9. 10.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Yesu anasema wale ambao watu wanawauzi kwa ajili ya neno la Mungu, hawa watu wamebarikiwa. Ndugu fulani pale bakikutukana kwa sababu tu umeanza kuishi maisha ya Ukristo, watu wanakuziaki na eti wewe umebarikiwa. Lakini ufike kiwango cha kuelewa hivyo mpaka uwe mtu mzima. Mtoto hauwezi elewa hata wafanye nini. Na mhubiri mwenye anakushauri hivi unamuona kama hakupendi. Kwa sababu ungali unafahamu kama mtoto mdogo, unawaza kama mtoto mdogo. Ndio?
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Watu wakiwasemea mambo ya uongo kwa ajili yangu, mumebarikiwa, mko waheri.
Tusimame kidogo pale. Kuna mtu ashawahi kumsemea vibaya hapa? Kuna mtu ambaye tokea vile umezaliwa watu washawahi kusema vibaya? Ile kusema vibaya kabisa mpaka unaona wanakuchafua jina kabisa. Huyu mtu yuko? Hata mimi nimewahi kufanyiwa hivyo. Kuna mwingine pia amefanyiwa hivyo. Sasa baada ya kufanyiwa hivyo unapiga kelele haleluya, sifa kwa Bwana. Unaenda kwa magoti ukiwa unamaanisha. Wangapi wamefanya hivi?
Wangapi pia?
Na unakaa ukisema oh, Mungu acha. Bafre, ndugu mbona leo uko na furaha mingi eti watu walinisema vibaya fre. Nimebarikiwa. Bangapi wamefanya vile? Ni nini huyu Frere Pascal? Utoto. Lakini je, watu wanakosa Roho Mtakatifu hapa? Wako naye. Lakini ni nani? Mtoto. Kwa sababu ili muwe wana lazima mufikie hicho kiwango. Hakuna complaint, hakuna eti ndugu, hakuna. Ili useme ndugu nimekomaa katika Kristo, lazima. Heri ninyi wanapowashutumu na kuwasema vibaya kwa ajili yangu, maneno ya uongo yenye mtafanya. Wakati unatembea wanakuambia unaona kale kijana ka unaona msichana kuna mimba pale, yeye ndo amembebesha. Bana haribu sifa yako. Na unajua wewe ndugu ni mwaminifu, haujafanya kitu kama hicho. Na unafurahi. Unaenda kwa magoti unawaombea. Dada fulani umefika hapo. Yesu alisema heri ninyi mkifika hapo. Yaani huyu mtu amefikia hicho kiwango hapa. Temperance, si ndio hapo kwetu long suffering, si ndio hapo? Huyu mtu ako na temperance. Ili afikie hapa alishapitia hii njia yote. Ndio unaitwa ukomavu. Ana imani, ana wema, ana maarifa, ako na uvumilivu. Bwana tusaidie sana. Kiasi, samani ni kiasi. Uvumilivu ni hapa. Bwana tusaidie sana. Yaani anaweza kuvumilia maumivu ya muda mrefu tena kwa furaha. Fred, hii mlima ni mlima mrefu. Hii ni mlima mrefu. Ni mlima mrefu na huu ndio Ukristo. Biblia inasema kwamba baada ya kutuokoa na uharibifu uliomo duniani, alitupea tabia za uungu, alitufanya washirika wa tabia za uungu. Hizi tabia zinakuwa za Yesu, hazikuwa za mtu. Ndio maana hii imani inatoka imani ya Yesu, sio imani yetu. Imani yetu tu ile tulisoma pale, nijapokuwa na imani ya kuhamisha mlima, huu ni imani yangu ya kipawa. Lakini hii tunayosema hapa ni imani ya Yesu. Hii nguvu ni nguvu ya Yesu. Haya maarifa ni maarifa ya Yesu. Tunajenga hili jengo. Sasa huyu mtu ambaye ana upendo, hili jengo lote limeenea. Ndipo watu wanapomsema vibaya, hapa kuna kiasi. Anaweza kujizuia, hawezi kukasirika watu wanapomsema vibaya, sababu ameshajengwa. Kuna tofali hapa katika hili jengo inaitwa kiasi. Anabaki bado akipenda mtu aliyemsema vibaya kwa sababu hakuna kiasi. Na mimi nasema hichi kiasi si jinsi ya kujizuia kukunywa pombe, ni jinsi ya kujizuia watu wanapokusema maneno mabaya ya matusi, lakini ndani ya moyo wako ukiyapokea yakija hivi unasikia ni upendo tu sana. Yaani kana kwamba hawajasema kitu. Sasa huyu sio wewe, ni hii tabia inaitwa kiasi inapuliza nguvu zake. Si ajabu Daudi alisema kwamba